Kisema sisi tunaonekana ni wanazi wa Urusi. Sasa wameanza kuzungumza wao wenyewe, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ambazo zimetolewa na mkuu wa ujasusi wa pale Romania, amesema Ukraine imeongeza hatari ya vita vya nyuklia kwa washirika wake. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na moja kati ya viongozi ambaye anatokea pale Romania. Kauli hii imezungumzwa ambapo inasema Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameiweka hatari kutokea kwa vita vya nyuklia kwa washirika wake wote bila idhini yao kwa kuamuru shambulio kwenye mkoa wa Kursk nchini Urusi. Ama anasema Silviu Predu, ambaye huyu alikuwa mkuu wa huduma ya ujasusi wa nje wa taifa la Romania, anasema amevuka mstari mwekundu. Alizungumza hivyo, anasema wamefanya kuchukua hatari ya kushambuliwa kwa nyuklia kama majibu, na walifanya hivyo kwa niaba yetu pia. Kwa maana anasema Ukraine wamefanya mashambulizi au kuishambulia ile Kursk, na hiyo ni hatari sana kwa sababu wametengeneza mazingira ya mataifa ya Ulaya, hususan Ulaya Magharibi, na yenyewe kuingia katika mkumbo wa Ukraine. Anasema Ukraine imechagua wakati wa udhaifu wa washirika. Amerika iko kwenye kampeni ya uchaguzi ikiongozwa na rais ambaye yupo kwenye hali mbaya kiafya na kiakili, na makamu wa rais ambaye hana ufahamu wowote kuhusu siasa za kimataifa, jiografia ya kisiasa na mambo mengine. Katika muungano wa NATO, katibu mkuu wa umoja anachukua nafasi mwingine. Katika EU, mamlaka ya tume ya Ulaya mpya yanahamishiwa maeneo mengine. Huyu jamaa ameniambia kitu kingine kipya kabisa ambacho inawezekana mimi kwa akili yangu ya kawaida nilikuwa sijakifikiria. Yaani amejaribu kudadavua kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kaamua kuingiza dunia kwenye vita vya nyuklia kwa sababu mataifa mengi sana yapo katika mishemishe za aina tofauti tofauti. Anasema Ukraine inafahamu vizuri sana inachokifanya, na amesema hivi: tumeshachoka na kutoamua kwenu. Mnajua ni nini? Tumeingia Urusi na mizinga yenu, bunduki na mitambo yenu ya kijeshi pamoja na risasi, na nyie tayari manake mpo huko Urusi. Tuone ambacho mtafanya hivi sasa. Na hiyo ni makosa, amesema jenerali. Hiyo sio sababu tunayowasaidia kujiingiza kwenye mgogoro, na wanavutiwa sana na kuingiza kila mtu kwenye mgogoro. Tunawasaidia kwa nia njema, lakini wamevuka mipaka. Hii bwana, inawezekana na mimi naweza nikasema jamaa amenifungua akili kabisa kabisa. Inawezekana akili yangu ilikuwa imejifunga au ilikuwa imefungwa, lakini kwa kauli hizi ambazo zimezungumzwa na kiongozi huyu ambaye ni mkuu wa zamani wa ujasusi wa pale Romania, anajaribu kunifikirisha nje ya mfumo ambao nilikuwa ninaufikiri mapema. Kwa maana ipi? Kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky wakati wanaanza uvamizi pale Kursk, moja kati ya maeneo ambayo alisema atayagusa ni pamoja na kushambulia vinu vya nuclear and stuff. Sasa hili ni moja kati ya eneo nyeti sana ambalo tuliona Urusi wao walizungumza wakasema, sisi hatutahangaika na wale ambao wanatushambulia, tutahangaika na wale ambao wanafadhili mashambulizi, kwa maana ya hizo nchi za kimagharibi. Na miongoni mwa mataifa hayo, kama namsikia huyo Romania anasema pamoja na ile EU, lakini pia ukiangalia NATO, viongozi hawa wote yani kwenye maeneo haya Bwana Volodymyr Zelensky amefanya maamuzi wakati ambapo viongozi hawa wote wanajiandaa kuondoka katika nafasi zao, ambao ndio walikuwa wanashikilia mustakabali au msimamo wa kuendelea kuisupport Ukraine. Vikosi vya Ukraine ifahamike vilianza kufanya mashambulizi makubwa katika mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6, na taarifa za mashambulizi ya makombora zilitolewa mara kadhaa katika mkoa huo, na serikali ilitangaza hali ya dharura ambapo wizara ya dharura ilisema kwamba zaidi ya watu 122,000 wamehamishwa kutoka katika wilaya 9 karibu na mpaka huo, na vituo vya malazi ya muda katika mkoa wa Kursk ambao raia hao walilazimika kuondoka vimefunguliwa katika mikoa 28 ya Urusi, ambapo kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Ukraine imepoteza wanajeshi 4400, mizinga 65 na magari ya kivita 53 tangu kuanza kwa mapigano katika eneo hilo la Kursk. Na hii ni operation ya kuangamiza vikosi vya Ukraine inaendelea katika eneo hilo, lakini kubwa zaidi ni hicho ambacho wameweza kuzungumza hawa ndugu zetu kutoka pale Romania, hasa huyu Silviu Predu. Na huyu bwana ninaona kabisa Kweli ana deserve kuwa alikuwa ni mmoja kati ya wakuu wa huduma ya ujasusi ya nje pale Romania, kwa sababu kazungumza vitu ambavyo ni very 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 sensitive. Lakini bado tukiwa hapo hapo, nafikiri maoni yenu pia tunayashika kwenye kurasa zetu hizi. Lakini kwa hivi sasa nawakumbusha ndugu zangu, kama mtakuwa mmeona kutakuwa kuna tuna pin comments fulani ambazo zinaonesha namna ambavyo unaweza ukatuchangia kwa kupitia ile Buy Me Coffee, ambapo unaweza ukaingia ukabonyeza ile link na moja kwa moja ukaenda kuisupport Yuhoma kwa wale ambao mpo nje ya nchi, lakini hata wale ambao mpo nchini Tanzania. Lakini pia unaweza ukaingia ukakutana na account yetu ya bank, lakini pia unaweza ukatusupport kupitia PayPal. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumeamua kuvifanya ili tuweze kupata support kubwa pia kutoka kwa watu ambao wapo nje ambao wamekuwa wakishindwa kutuma support zao moja kwa moja. Lakini pia nimeona ile ripoti ambayo imetolewa na ile taasisi ya utafiti wa kivita ambayo inafahamika kama ISW, ambapo amesema vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinafanya yani vinasonga mdogo mdogo pole pole katika eneo la Kursk, ambapo anasema ripoti imeonyesha video ambazo zimetolewa na kikosi maalum cha operations za Ukraine SOF, ambapo zimeonyesha kwamba matokeo ya mashambulizi ya Ukraine, wanashambulia sasa hivi madaraja, na walishambulia daraja kwenye lile eneo la Pontoon pamoja na vivuko vya mto kwenye mto Seim kwenye wilaya ya Glushkovsky magharibi mwa eneo la operation, ambapo kwa hivi sasa Ukraine wanafanya hivyo, lakini wao wanasema yani wanasonga taratibu sana. Na kuna video ambazo zimeonyeshwa, zimechapishwa Agosti 21, zimeonyesha namna ambavyo vikosi vya Ukraine, hasa kikosi cha majini cha 155 Pacific Fleet Eastern Military District, ambapo vilikuwa vinaonekana vinashambuliwa vibaya mno, vinashambulia wanajeshi wa Ukraine hasa katika eneo hilo. So hii ni moja kati ya eneo ambalo pia nimeona tuligusie, pamoja na kwamba wanazungumza kwamba wamekuwa wakisogea wanaenda wapi na wapi, lakini inaonekana hali yao katika eneo la Special Military Operation bado imeendelea kuwa ni mbaya kuliko maelezo mengine ya kawaida. Sasa naomba nizungumze kitu kimoja kidogo pia hapa ambacho kinatokea huku barani Afrika. Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi naviheshimu ni pamoja na kuwa na viongozi ambao wana akili timamu, viongozi ambao wanajua wapi tunakotoka, wanajua wapi tunakoenda, na wanajua wapi tulipo, na wanajua namna gani ambavyo tunaweza tukaondoka kwenye hili eneo ambalo tupo. Sasa ebana, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso ambazo hizi kwa ujumla wake tunaziweka kwenye ile ukanda wa Sahel, na zenyewe ziliunga coalition yao, muungano wao wa nchi ambazo zipo au zilifanya mapinduzi, zimetuma barua kwa UN kuilaumu Ukraine kwa kusaidia ugaidi katika eneo hilo la Sahel. Ifahamike, mara ya mwisho viongozi wa Niger, Mali na Burkina Faso walikutana pale mjini Niamey katika mkutano wa kawaida wa kwanza wa wakuu wa nchi na serikali wa muungano wa nchi za Sahel ambayo inafahamika kama AES, na ilikuwa ni Julai 7, 2024. Sasa taarifa ambayo niko nayo hapa ni kwamba nchi tatu zimetangaza rasmi ombi la baraza lao la usalama la Umoja wa Mataifa kulaani kile ambacho anakiita msaada wa wazi wa serikali ya Ukraine kufadhili ugaidi wa kimataifa katika eneo la Sahel Afrika. Hatua hii inakuja kufuatia matamshi ya hivi karibuni kutoka kwa maafisa wa Ukraine wakidokeza kwamba Kiev ilikuwa na mkono katika mashambulizi yaliyofanywa na waasi wa Tuareg dhidi ya wanajeshi wa Mali mwezi uliopita katika kijiji cha Tinzaouaten kilichopo mpakani mwa Mali pamoja na Algeria. Katika barua ya pamoja ambayo imeandikwa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu, wamesema kwamba wameshangazwa na matamshi ya Andriy Yusov, msemaji wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine, aliyedai kwamba Ukraine ilihusika moja kwa moja katika mashambulizi hayo ya kinyama, barua ambayo ilibainisha kwamba matamshi hayo yamethibitisha na ubalozi wa Ukraine nchini Senegal, Yuri Pivovarov. Yusov alidai kwamba waasi hao walipokea taarifa muhimu kutoka Ukraine, taarifa ambazo ziliwawezesha kufanikisha mashambulizi hayo kufuatia kuthibitishwa kwa hasara za kijeshi pamoja na washirika wa Mali kutoka katika lile kundi la Wagner la Urusi. Nchi hizo tatu za Sahel zimelitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi ambavyo vinatishia kuimarisha makundi ya kigaidi katika nchi za Kiafrika. Barua yao imeonyesha kwamba msaada huo wa Ukraine ni uvunjaji wa wazi wa uhuru na ukamilifu katika mataifa haya ambapo wanachochea ugaidi wa kimataifa kinyume na katiba ya Umoja wa Mataifa.
Ifahamike Mali na Niger tayari zimevunja mahusiano ya kidiplomasia na Ukraine kufuatia matamshi hayo. Ikumbukwe pia, katika hatua nyingine, nchi za Mali, Burkina Faso na Niger zimeanzisha rasmi muungano wa nchi za Sahel, ambapo mkataba wa pamoja wa ulinzi ulianzishwa Septemba mwaka jana. Kwa mujibu wa mkataba huo, shambulio lolote dhidi ya nchi moja litachukuliwa kama shambulio dhidi ya nchi zote tatu, na hatua za kijeshi zitachukuliwa kurejesha usalama katika nchi yoyote ambayo itashambuliwa. Muungano huo unaundwa baada ya ECOWAS kutishia kuingilia kijeshi nchini Niger kufuatia mzozo wa kisiasa ambao ulitokea mwaka 2023, na mataifa haya ya Sahel yameingia chini ya utawala wa kijeshi katika miaka ya hivi karibuni, huku kukiwa na mapinduzi ambayo yalifanikiwa katika kila taifa. Taarifa zinasema kwamba muungano huu una misimamo mikali, unaipinga Ufaransa na ECOWAS, huku nchi hizi zikijitenga na zikijenga uhusiano wa karibu na Urusi barani Afrika. Pia inaripotiwa kwamba Niger imeanza hatua za kuondoa vikosi vya Marekani katika taifa hilo. Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza kwamba hawa jamani nawaelewa, kwa sababu of course wanajua ni nyakati gani ambazo sasa hivi tunapitia. Hivyo ni muhimu zaidi watu waweze kujua kile ambacho mataifa ya Kiafrika, bara la Afrika pamoja na mataifa mengine ambayo yanataka kuwa huru duniani yanatakiwa kuiga hiki ambacho kinafanywa. Men, unaweza ukashare na mimi kwenye comment section maamuzi ya AES kwa maana ya hizi nchi za Sahel, hiki ambacho kimezungumzwa, unaweza ukasema na sisi pia kwenye comment section ili tuweze kuwa sehemu ya wale ambao wanapambania kile ambacho kinaonekana duniani kilikuwa kijapambaniwa for so long.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.